Haleluya.
Amen.
Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Say amen for his glory.
Tunamshukuru Mungu sababu ni mwema,
We thank him because he's wonderful.
fadhili zake ni za milele,
He's great today.
na kila leo anakuwa kimbilio letu na msaada wetu.
Each day we run to him.
Ndio maana ni vizuri
That's why it's good.
wakati tunafika muda wa kusikia neno la Mungu,
When it's time to hear his word,
tuwe wenye kutulia,
we must be quiet.
tuwe mwenye kuonekana na kumwambia Mungu ya kwamba
Let's show ourselves and tell God
yeye ndiye leo, jana, hata milele.
He's the one who can do everything.
Amen.
Amen.
Sisi wote tuangalie, ni muda wa kusikia neno la Mungu.
It's time to hear the word of God.
Mungu ni mwema kila leo.
God is great today.
Mungu anajua fadhili zetu kila leo,
God knows what we want today.
na yeye ndiye anajua nguvu ambazo ataendelea kutupatia kila leo.
And He's the one who knows the strength He's going to continue giving us.
Ndio maana unabidi kusimama katika yeye.
You have to stand up in Him.
Nasema karibu tena kwa wote ambao wamefika siku ya leo.
I welcome each one who is here.
Asante kwa hatua yako ambayo umeipiga.
Thank you for coming.
Tunajua wengine walisafiri,
We know some of us are traveled
wengine wako kwenye kazi, lakini wewe Mungu anakujalia neema,
and some of us at work. But God gives you this grace.
uko hapa na unasimama.
You are here and you're standing up.
Hata jina lake litukuzwe
May His name be glorified
na abariki hatua za miguu yako.
and help and bless your feet.
Lakini uendelee kuwaombea,
But continue praying for those.
ombea kwa wale ambao wamesafiri, ombea kwa wale wote ambao hatuko nao pamoja, ili Mungu aendelee kuonekana kwa ajili ya maisha yao.
Pray for those who are traveling. And pray for those who are not here. So God can continue showing Himself in their lives.
Amen.
Amen.
Napenda kukuambia ndugu yangu,
I want to tell you,
kwa ajili ya maisha ambayo tuko nayo,
for the life that we have,
maisha ambayo tuko nayo
the life that we have
ni ya Mungu mwenyewe.
belongs to God.
Na wakati tunaendelea kumsifu Mungu,
And when you continue praising Him,
ni ya lazima kweli,
it's very important.
weka roho yako mbele ya Mungu.
Put your heart in front of Him.
Pambana na kesho yako.
Fight for tomorrow.
Pambana na kesho yako.
Fight for tomorrow.
Hakuna mtu anayepigana atapigana kwa ajili ya kesho yako.
Nobody will fight for you tomorrow.
Ni wewe peke yako ndio utatengeneza mazingira yako ya kesho.
It's only if we can prepare your future.
Sababu leo hii ambayo tunaiona,
But today that we sing,
kesho wakati unapambazuka hautaiona tena.
when you come and wake up in the morning, you won't see it again.
Wakati unapambana na kesho yako, unapambana kwa ajili ya maisha yako, unapambana kwa ajili ya familia yako, unapambana kwa ajili ya kazi yako, unapambana kwa ajili ya maono yako.
When you fight for your tomorrow, you're fighting for it. You're fighting for your family. You're fighting for your work. You're fighting for your own visions.
Na wakati unasimama kupambana nayo,
And when you stand up and fight,
utaendelea kuona mkono wa Mungu.
you'll see His hand.
Usijali kuko mtu ambaye atakuja kupigania kwa kesho.
Don't think there's someone who's going to fight for you.
Ile ambayo unayoandaa kwa ajili ya kesho,
What you're preparing for tomorrow,
hiyo ndio utayavuna.
that we're going to reap.
Tutaenda katika neno letu ya siku ya leo,
We're going to go in the head of our world
na kichwa ya neno yetu
and our message.
ni zambi ya kuficha inayoleta laana.
The sin that you hide, which brings you curse.
Zambi ya kufichwa inayoleta laana.
The sin that you hide, it brings curse.
Unajua, kila leo nakuwa nakwambia,
You know, each day I tell you,
wakati tumepiga hatua kumfuata Yesu Kristo,
when you decided to follow Jesus Christ,
inatubidi tumwachie Mungu maisha yetu.
we have to live our lives to Him.
Lakini shetani ndani mwake
But devil inside him,
Kila leo anakuwa na plani ambazo anazitia ndani mwetu,
Each day he has plan that he put inside us.
na hizo dhambi ambazo anazitia ndani mwetu
And the sin that he keep on putting inside us,
hatuzisabie kama ni makosa mbele ya Mungu.
we don't count it as bad in front of him.
Tunaiona kama ni kawaida ya dunia.
We see it as normal.
Lakini Biblia inatuambia dhambi hiyo ya kufichwa inayokaa ndani yetu, ile ndiyo inakuwa inatuletea laana.
But the Bible is telling us, the sin that we're hiding, that which brings curse on us. Amen.
Unajua, katika maisha yetu ya dunia,
You know, in our living life,
katika maisha ambayo tunayoishi, watu wengi wanafikiri laana inatoka kwa kulogwa
the life that we're living, some people believe that curse comes from witchcraft
au kwa mapepo
or from demons
ama kwa vita vya kiroho.
or in spiritual war.
Hiyo ndiyo shida tunakuwa tunafikiria mara nyingi.
We think that a lot of time.
Ukifikiria kusema oh, laana inatokea kwa kulogwa au mapepo ama vita vya kiroho, napenda leo nikufungue.
You think curse, it comes from witchcraft or from demons or spiritual war. I want to open you.
Sio hivyo.
It's not like that.
Ni mafikiri ambayo tunakuwa tunatembea nayo.
It's your thinking you work with.
Ni mambo ambayo tunakuwa tukifikiria kwamba nimeshindwa, nimechoka, maana yake nimerogwa.
The thing that you think that, oh, you're tired, there's some witchcraft on me.
Lakini kitu moja napenda nikupatie siku ya leo.
But one thing that I want to tell you today,
Mungu ametusaidia kufunua mambo ambayo inafichwa ndani.
God has helped us to know the secret things.
Na ni neema wakati tunakuwa tukipata mambo hayo kutoka ndani.
And it's a grace to know it.
Sababu ni hiyo vitu vidogo vidogo ambavyo tunasahau,
But those small things that we forget about,
tunaona kama sio ndiyo dhambi, tunaona kama sio ndiyo makosa, ndiyo inatuletea laana.
and we think it's not sin, it means it's not sin, it will bring us curse.
Najua naongea na watu siku ya leo.
I know I'm talking to some people today.
Mungu anatuonesha kupitia maandiko kwamba
God shows us from the Bible,
chanzo ya mlango ya laana ni kutokuwa na moyo wa shukrani.
the big door for the curse is not to having a thankful heart.
Mtu mwingine unaweza kusema, moyo wa shukrani maana inamaanisha nini?
Some people can say, what is a thankful heart?
Kama sikushukuru kwa ajili ya kitu kilitokea, mimi nafanya makosa gani?
If I didn't say thankful for something will happen, what did I do bad?
Lakini Biblia inatuambia, jua siku ya leo laana inaweza kuwa mlango wa kutokuwa na moyo wa shukurani.
But the Bible is telling us, not today. Curse can be a door for not thanking people.
Na wakati hauna hiyo moyo wa shukurani,
And when you don't have that thankful heart,
inaweza kuwa chanzo ya mateso yako.
it can become of your suffering.
Unajua watu wengi tunateseka.
You know, some people are suffering.
Watu wengi wanasema maisha inakuwa hivi.
Some people say their life is becoming hard.
Watu wengi wanasema ni nini inanikujia?
People say, what happened to me?
Lakini tunasahau hiyo makuu ambayo Mungu alitutendea.
But we forgot what God has done for us. Amen.
Na ni hiyo ndiyo shetani anaendelea kutumia ndani ya mioyo wetu.
And that's what the devil was using us.
Anasema basi acha tuone maisha ambayo tuko naona ni ya kawaida.
He said, let's make it a normal life.
Hata makuu hiyo Mungu ametutendea unaiona kama ni kawaida.
Even what God has done, you just see it as normal.
Lakini napenda nikwambie siku ya leo haiko ya kawaida.
But I want to tell you today, it's not normal.
Siku ya leo napenda ujue hiyo ambayo Bwana ameitenda kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yangu, haiko ya kawaida.
Today I want you to know what God has done for you, for my life, is not normal.
Inabidi tunakuwa na moyo wa shukrani, sababu Mungu anataka moyo wa kushukuru.
We have to have a thankful heart. Because God wants a thankful heart.
Mungu anasema nitakubariki, na wakati nakubariki nataka uwe mtu mwenye kushukuru na kushuhudia ya kwamba Mungu amekutendea.
God said, I will bless you. And when I bless you, I want to be a person who can testify that God has blessed me.
Wakati unafanya mambo kama hayo, mbingu zinafunguka na Bwana anasema ndiyo.
When you do those things, heaven opens.
Hiyo ni matatizo ambayo inakuwa ndani ya mioyo yetu.
Those are issues that we have inside our hearts.
Hiyo ni changamoto ambayo tunaendelea kupigana nayo.
That the issue we keep on fighting.
Moyo wa shukurani.
Thankful heart.
Moyo wa shukurani ni kitu ya thamani katika maisha ya Mkristo.
Thankful heart is very important in Christian life.
Moyo wa shukurani ni ya thamani kwa kila mtu yeyote.
A thankful heart is very important for everybody.
Haimaanishi unaokoka, haimaanishi wewe njoo uko hivyo, sababu kile ambacho umekipata, ile kenye ambacho umekiona na hiyo maisha ambayo Bwana anaifanya kwa ajili yako, ni Mungu ndiye aliyeifanya.
It doesn't matter if you're a Christian. It doesn't matter what we are. But what you're doing, what you're seeing, and the love that God is keep on giving you, it's only God who done it.
Alituambia acha mkae pamoja,
He told us to gather together.
acha magugu na ngano ikae pamoja.
Let's sit together.
Yeye peke yake atakuya kufanya nini?
Himself. He will come.
Atakuya kuchagua hiyo magugu yenye iko ya ngano, liifunga ngano si yote, ataikusanya mwenyewe na atakamata ngano hiyo ana hiyo iko imekomaa
He will come and choose. Those who are close together, he will bring it together. And you take the good one and bring it where something can grow,
na anaitia mahali ambapo inastahili kuwa.
and you put where it belongs.
Unajua sisi wote tuko hapa
You know, all of us are here.
leo, tunasema maisha yetu ni mazuri,
Today we say our life is good.
na kweli ni maisha ni mazuri, sababu tangu Bwana alikubariki akakutosha Afrika, akakufikisha hapa leo huko Amerika, na maisha inaendelea kuwa vizuri.
And for sure life is good. Because since God has blessed you, He brought you from Africa, and He brought you in this country, and life continues to be good.
Unaifanya nini kwa ajili ya Mungu?
What are you doing for God?
Wewe unafikiria ya kwamba uko mzuri kushinda watoto wale ambao wanateseka huko?
Do you think you're better from those people who are suffering there?
Watoto wako huko wanalia, watoto wako huko wanakosa chakula, watoto wanagonjwa wanakosa dawa, lakini wewe Bwana anakusaidia, amekutosha katika nchi hiyo yetu, amekunyangua.
The kids there are crying. The kids there have nothing to eat. They're so sick, they have nothing to take. But you, God have blessed you. He have brought you from there. He have brought you.
Kila leo ulikuwa naomba, unasema Mungu unisaidie, Mungu unionekanie,
Each day you're praying and tell God, help me. Lord, show yourself.
nitakapofika nitakumbuka.
When I go there, I will remember you.
Iko kama vile unatia kura kwa Mungu, na wakati unaomba kura yako inapita, unaingia, unafika leo uko hapa hivi.
It's the way you put the promise to God. And when you pray, it become, it enter. And today you're here.
Ni nini ambayo unayoifanya?
What are you doing?
Ni nini ambayo ninayoifanya kwa ajili ya Yesu Kristo?
What am I doing for Jesus Christ?
Tunaisha iona kama ni maisha ya kawaida.
We have seen it. We see the normal life.
Tunashindwa hiyo shukurani ya kusema Bwana asante kwa sababu leo hii niko hapa napumua.
We cannot even thank Him. We tell Him, God, thank you. Because today, I'm here and I'm breathing.
Leo hii niko hapa.
Today I'm here.
Tunashindwa kutoa sadaka ya shukurani
We can't even give an offering.
ya kusema ee Mungu asante kwa sababu uliitenda, asante kwa sababu unaendelea kutenda.
We say, Lord, thank you, you have done it. Thank you because you continue doing it.
Jua ya kwamba uko mahali hapa unaona kama ni maisha ya kawaida uko nayo, lakini wengine wanalia kila leo.
Know that you're here. You see that your life is normal, but some people, they cry each day.
Bwana awatendee waishi hii maisha ambayo uko naishi, hii yenye niko naishi, ambayo leo tunaiona ya kawaida.
God can so you can live the life that you're living, the life that I'm living, that we see as normal life.
Na hiyo kutokuwa na ile moyo ya shukurani, ndio maana unaona maisha tuko nayo hapa, unaiona wa kawaida na unabaki wa kawaida.
And from not having that heart, that's why you see the life that we have here, you see it as normal, and you remain the same. Amen.
Unaweza kuko watu ambao wako hapa
You know, some people are here.
wanasema tuko Amerika, tuko Canada, kama vile tuko mahali hapa, kufikiria kusema ndio maisha mazuri tuko nayo.
So in America, in Canada, the way we are here, and you think that this is a good life that we have.
Lakini naweza kuambia kuna watu wale wako huko nyumbani wanakuwa na maisha mazuri kushinda hii ambayo tuko hapa.
But I can tell you, there's some people back home, they have good life, better than here.
Kila leo nakwambia usiseme mimi niko Ulaya, usiseme mimi niko hapa.
Each day I tell you, don't say I'm in life. Don't say I'm here.
Shukuru Mungu.
Just thank Him.
Kuwa na moyo wa shukurani.
Have a thankful heart.
Wakati unakuwa na moyo wa shukurani, wakati unakuwa na moyo wa kumtolea Mungu, unasema Bwana asante kwa yote ambayo umeifanya, na kuambia maisha yako itabadilika.
When you have a thankful heart, when you have a heart of giving, you say, Lord, thank you for everything you have done. I'm telling you, the life will change. Amen.
Unajua wana wa Israeli wakati walikuwa katika utumwa, waliteswa, walikufa, walikamata kama wanyama, lakini wakasema tutafanya nini?
You know, Israel people, when they sent them, they suffered. They died. They took them as animals. But they said, what can we do?
Bwana akaona wana wa Israeli akasema, hawa ni watoto wangu, nitawatoa mahali wapo, lakini nifanye nini ili wana wa Israeli watoke katika utumwa?
God sees the Israel people. Say, these are my kids. I'll remove them where they are. But what can I do so the Israel people can come from there?
Mungu akafanya miujiza, akazaliwa Musa.
And God did miracle. Moses was born.
Musa wakati alizaliwa, Moses wakati alizaliwa, Mungu akamsaidia, akaingia katika nyumba ya ufalme, akakomala katika nyumba ya ufalme.
When Moses was born, when he was born, God helped him. In the last house, he grew there.
Lakini yeye alikuwa nini?
But when it was him, he was Israel.
Alikuwa Muisraeli. Na wakati aliona ndugu zake wako wanateswa usiku na mchana,
When he see people fast suffering day and night, he cried.
alilia akasema, ee Mungu, nifanye nini?
He said, Lord, what can I do?
Hakujua ya kwamba yeye ndiye Mungu alichagua.
He didn't know that God had chosen him.
Mungu akachagua Moses.
God chose Moses.
Akati alimchagua akasema, nitawaokoa katika utumwa huyo ambao tuko nayo.
When he chose them, he said, I will save them.
Musa alikamata wana wa Israeli,
And Moses took the Israel people and he prayed.
alimuomba Mungu. Mungu alifanya miujiza mingi kabla ya kutoka Misri.
And God did a lot of miracles. Before they come from him,
Farao akakuwa na moyo mgumu, akashimama, akakataa kuwaacha wana wa Israeli.
Pharaoh had a heart. He stood up. He refused to leave the Israel kids.
Lakini wakati alipata pigo kuu, akafika kusema, ninyi wana wa Israeli, toke mwende, toke mwende, sitaki kuwaona tena.
But when he got a big punishment, he said, oh, you Israel kids, live and go. Live and go. I don't want to see you anymore.
Sababu alikuwa na moyo mgumu.
Because he had a strong heart.
Wewe na mimi tumetoka huko mahali tulikuwa.
You and I who have come from where we
Tulikuwa tukitembea katika dhambi, tulikanyagiwa kama vidonga, tulikuwa kama mikia.
were walking in sin. The people were sleeping on us. We were like tails.
Maisha ikukuwa vizuri, tuliyafanya mambo ambayo hatungeyafanya kwa ajili ya maisha.
Life was bad. We doing things that we're supposed to do.
Tulitembea kwa ajili ya njia ambazo zisikukuwa juu ya maisha, lakini tulilia kila leo, tukasema, ee Mungu, katika maisha hii tunaendelea kuteseka, hatujue mwanzo na mbele, utusaidie ee Mungu, na sisi tutoke katika hali hii.
We're doing things we're not supposed to do. But we cry each day. Because the Lord, this life, the suffering, we don't from the beginning here. Help us, O Lord, so us can move from this life.
Wakati tutatoka katika hali hii, tutakusifu ee Bwana, jina lako litatukuzwa.
When we live for this life, we'll glorify you, Lord, and your name will be glorified.
Lakini Mungu akafungua njia, akakutoa huko ulikuwa, akakutoa katika hizo njia zisizopendeza Mungu, akakuokoa ukatoka huko.
And God opened the door. He removed where you are. He moved from those ways. He brought you. You came from there.
Bwana akageuza maisha yako, maisha unakuwa nayo vizuri.
And God changed your life. The life that you have is good now.
Lakini ni nini ulifanya?
But what did you do?
Moyo wa shukurani.
Thankful heart.
Musa alitoka na wana wa Israeli wote, lakini wakati alipanda mlimani alikuwa anaenda kumwomba Mungu na kuleta sheria 10 za Mungu.
Moses brought the Israel kids. But when he went on the mountain, he was praying God and bringing good Israel people, they forgot.
Wana wa Israeli wakasahau, moyo wa shukrani ikatoka.
He had things he went out.
Walipewa mikate, waliwalinda njiani, walipata vitu vyote, walimshukuru Mungu.
He gave them bread. God protected them. He had everything. They thank God.
Lakini jangwa kidogo wakati ilipita, Musa anapanda kwenye mlima, wakasahau, wakasema wakaona hii ni ya kawaida, tulitoka katika utumwa na sasa tuko tunaenda nyumbani, lakini maisha tuko tunaishi ni maisha ya kawaida.
But one small thing will happen. When Moses went on the mountain, they forgot. They say, it was normal. We came from bad and we're going home. But the life that we live in is a normal life.
Wakasahau kama Hiyo ambayo Mungu alifanya siyo ya kawaida.
They forgot that that life that God did for them is not a normal one.
Kuna watu walipigwa, kuna watu waliteswa, kuna watu wamekufa mbele watoke katika utumwa, wakafika wakasahau.
There's some people that died. Some people suffered. Some people died before they came from where they were. And they came, they forgot.
Waliposahau wakamrudilia kuabudu miungu.
When they forgot, you start believing in God and other gods.
Bwana tusamehe.
And the Lord help us.
Ahadi zote tunatoka nazo, milango yote ambayo tunaambia Mungu, kwa nini hatuwezi kuwa watu wa shukurani?
All the promises that we have, all the doors that we tell Him, why can't we be thankful people?
Shukuru katika hiyo Mungu anakutendea.
Thank God for what He's doing.
Shukuru kwa hiyo Mungu anakufunguliwa.
Thank God for those He's opening.
Kuwa mtu mwenye kumtolea Mungu, kuwa mtu wa kusema Mungu asante.
Be a person of giving God. Be a person of thanking Him.
Shukuru ili maisha yako ibadilike.
Thank Him for what your life can change.
Lakini unaona sisi watatizo ambayo tunakuwa nayo baada ya kubarikiwa inakuwa inatuletea shida.
But you see, as the problem I have when we get blessed, it brings us problem.
Tuliambia Bwana utusaidie,
We told God to help us.
Bwana tuangalie,
God show Himself.
Bwana utupiganie.
God fight for us.
Baada ya Mungu kutupigania
After God fighting for us,
inatuletea matatizo.
it brings us problems.
Nataka siku ya leo ukuwe na neno hii ndani ya moyo wako, wewe ambaye unayetufuata kwa mtandao, vile vile wewe ambaye tuko naye hapa.
I want you today, keep this word in your mouth. You were watching us on social media, and you were here.
Napenda kukupatia siri hii katika maisha ya Kikristo.
I want to tell you one secret. In the Christian life, know that
Jua ya kwamba moyo wa shukurani ya lazima mbele ya Mungu.
a thankful heart is very important in front of God. Amen.
Na wakati Mungu anatusaidia, wakati Mungu anatutendea mema, wakati tunaendelea kuona mkono wa Mungu, kila leo tunaomba, kila leo tunasema nini?
And when God helps us, when He helps us, when we continue seeing His hand, each day we pray. Each day we say this, Lord, Lord, help us.
Bwana, Bwana utusaidie. Wakati unabarikiwa, shetani anaona baraka hiyo ndani yako, anatosha kwanza moyo wa shukurani.
When you get blessed, they will see that blessing inside you. He remove the thankful heart.
Ndio sisi Wakristo tunatembea.
That's how Christians are walking.
Hiyo shukurani ya kumpatia Mungu inapotea ndani mwako.
The thankful of God has disappeared.
Lakini napenda nikwambie, baada ya moyo wa shukurani kutoka ndani mwako, kiburi inaingia ndani mwako.
I want to tell you, after the thankful God is leaving you, anger comes.
Wakati kiburi inaingia ndani yako, baadaye unaanza kuishi sawa, hauna lazima na Mwenyezi Mungu.
When the attitude comes inside you, you start living that you don't need God anymore.
Napenda nikurudilie nikwambie, hii ambayo sisi ambayo tunakuwa tumebarikiwa, wakati umebarikiwa, wakati ninabarikiwa, kunakuwa kitu ambayo shetani anatia ndani mwetu, ili hizo baraka ambazo unazipatia zisikuwe na matokeo ambayo itatokea mazuri.
I want to repeat it and tell you, people have been blessed. When you get blessed, when I get blessed, there's something that devil puts inside us. So the blessing that we're getting, so you cannot have good benefits.
Ndio maana unasikia roho ya shukurani inatoka, na roho ya shukurani ikishatoka, hauna na shukurani ya kumshukuru Mungu.
That's why you see the thankful God leaves. And when the thankful heart leaves, you don't have the heart to thank Him anymore.
Na ikishapotea ndani mwako, baadaye shetani anatuma nini?
And when it disappeared inside you, and devil sent,
Anatuma kiburi ndani yako.
he sent you the attitudes.
Kiburi inaingia ndani mwako.
The attitude comes in you.
Ikishaingia ndani mwako, unaanza kuishi sawa, hauna lazima na Mungu.
When the attitude comes, you start living that you don't need God anymore.
Lakini nakwambia siku ya leo, unaweza kuishi bila lazima ya Mungu.
But I'm telling you today, how can you live without God?
Huyo Mungu amekubariki.
God has blessed you.
Sababu ya kukubariki, baraka ambazo umepata unazipotea, unaingiza vitu hivyo.
Because He blessed you, the blessing you're getting, you're living it. And you put those things.
Jua shetani anaendelea kupigana.
Not the devil's fighting.
Leo tunaomba Mungu kila leo, Mungu tubariki na kazi, Mungu nibariki na nyumba, Mungu nipe gari, Mungu nisaidie, nisaidie na maisha mazuri na mahitaji mbalimbali.
They will preach there. Lord, bless us with a job. Bless me with a house. Lord, give me a car. Lord, help me. Help me with a good life. And as
Ila kisha kubarikiwa, unamsahau muumba wako aliyekubariki.
When after he blessed you, you forgot him, the one who has blessed you.
Pia moyo wa shukurani imetoweka ndani mwako, na hiyo ndiyo chanzo ya laana ambayo itatokea mbele.
Even a thankful heart, he already left you. It's when the curse starts coming.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea mbele wakati unamwambia Bwana, Bwana asante kwa hii unanifanya, Bwana asante kwa hii unanitendea, sadaka ya shukurani hiyo mnaitia.
And nothing will come when you're telling God, Lord, thank you for what you have done. Thank you for what you have done. I give the offering.
Bwana atakulinda, atakulinda na hiyo kiburi, sababu kiburi ndiyo chanzo ya maharibikio.
Lord will protect you. He will bless you with that attitude. Because that attitude will help you to spoil.
Ni hiyo ndiyo ambayo shetani anatia ndani mwetu, na kiburi ikishaingia inatokea ndani mwako.
That's what they will put inside us. And when you put it, it comes from you.
Hiyo ndiyo chanzo ya laana.
That the beginning of your curse.
Unajikutana maisha haiendeki.
You find yourself, life is not good.
Kila leo unatumika, unapata pesa, lakini inaingia mwa hii mkono na inatokea mwa hii mkono.
Each day you work, you get money. It comes from this hand, and it comes from the other one.
Unapiganisha, unasema nitafanya hiki, lakini pesa inaingia huku na inatokea huku.
You fight. You see how to do this. But the money comes from this hand, and it comes to the other hand.
Unajikutana huko unatumika, mkutumika, unatumika, hauna hata faida moja.
You find yourself working. From working, you have no benefits.
Unakuwa mtumwa wa watu, unakuwa mwenye shida, na unaona maisha yenyewe uko nayo.
You become problems, and see the life that you have.
Sisi ambao tunaotumika hapa
As people are working,
tunaenda kwenye kazi, unafika wengine waliotutangulia katika kazi, anakwambia mimi natumikia dola 30, hata dola by hour.
we go to work. And find some people are there already. I'm working for $30 an hour.
Wewe unatumikia pesa ngapi?
And how much are you working for?
Nasema hawa mimi natumikia hiyo ambayo niko nayo.
I say I'm working for the one I have.
Lakini unasikia anatumikia pesa hizo nyingi katika saa moja, lakini hata hana hata bike ya kutembeza.
But here this thing. He's working for that money. They don't even have a bicycle.
Unaweza kupokea pesa nyingi namna gani na hauna hata bike ya kutembeza?
You can get a lot of money, and you even have a bicycle.
Unaweza kuwa na pesa kama hiyo na hauna hata nyumba.
You can have that money, and you don't even have a house.
Unaweza kuwa na pesa hiyo na hauna gari, na unakuwa kama mtu wa kawaida, sababu wakati unapotea unaiona hii ni pesa ya kawaida.
You can have that money, and you don't have a car, and become like a normal person. When you get your salary, you say this is normal money.
Wao unakula, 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 mwisho unajikutana muda inaisha.
You just eat, just eat, just eat. At the end, you find yourself you have no money.
Tuwe na moyo wa shukrani.
They have a thankful heart.
Hiyo ndio itatusimamisha katika maisha tuko nayo.
That will help us in the life.
Ndio maana unasikia wengi tunabarikiwa.
I will see some people get blessed.
Ndio maana unasikia watu unasema nipe kazi.
I will say I have a job.
Mungu anakupa kazi.
The Lord give a job.
Mungu anakutendea muujiza.
Make miracles.
Unaona vitu vingi, unapokea maisha huko nayo, lakini roho ya shukrani inatoka.
You get a lot of stuff. You see the life you have. A thankful heart is not there.
Kiburi inaingia ndani mwako.
Attitude come.
Jua hiyo ambayo inaingia ndani mwako inaenda kukuangamiza.
Know what is entering you. It's going to kill you.
Na hiyo ndiyo msingi ya laana.
The beginning of the curse.
Sababu wakati laana inaanza, hauwezi kujua.
When the curse comes, you cannot know.
Utaona ni maisha ya kawaida, utaona kama ni kawaida, lakini jua tayari umeingia Romo.
This is a normal life. This is normal. But no, it doesn't matter the years.
Haimaanishi miaka ngapi, haimaanishi muda gani, itafika wakati sababu niliyolitayarisha.
It doesn't matter the years. What happen? What you have planned will finish.
Huenda unaweza fikiria ambayo tunaiongea
You may think what you're talking about,
inatoka katika akili zetu, lakini neema ambayo Mungu anatutendea na tunaendelea kufufunua Biblia, ndio tunaenda tunatoa vitu hivi, sababu wengi wanajua kama moyo ya shukuru ni kawaida tu, lakini napenda ujue leo moyo wa shukurani ikitoka ndani mwako, hapo ndiyo njia shetani anatia kiburi, na akishatia kiburi unajikutana unaishi maisha yenye uko naishi.
it will come from our knowledge. But the grace that God is giving us, and reading the Bible, it's way of getting these messages. A lot of people know, thankful heart, this is normal. I want to tell you today, a thankful when it comes out of you, it's when the devil put the attitude. When you put the attitude and start living like a bad life, it doesn't come from my head.
Haitoki katika kichwa yangu, inatoka katika Biblia.
It comes from the Bible.
Acha tusikie Biblia inatuambia nini.
Look at what the Bible is telling us.
Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 ile na 7 mpaka ile na 8 inatuambia nini? Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa shukurani kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Bwana tusaidie.
Amen.
Unasikia Biblia inatuambia nini?
So the Bible is telling us,
Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa shukurani
because you no work for him, your God, with happiness and thankful
kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote,
from the thing that you're getting,
kwa hiyo utakaotumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako.
you work for your enemies. God will bring them on you.
Utatumika kwa njaa
You walk in anger and from thirstiness and naked.
na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika gongwa la chuma chain
And when you want something, of everything, he will dress you with chain
shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza.
in your neck after he will die and break you.
Bwana anatuambia nini?
God's telling you this.
Biblia inatuambia nini?
The Bible telling us, when he get blessed,
Wakati unabarikiwa, wakati anakuonekania, wakati anakutendea mema, unashindwa kuwa na moyo wa shukurani, kiburi inaingia ndani mwako.
when he show himself, when he do miracles, you don't thank him. Attitude comes.
Bwana anasema siku ya leo, kwa kuwa haumtumikie Mungu kwa njia ambayo anaipenda, kwa hiyo vitu ambavyo alikubariki navyo, atatuma watu, kutakuja watu ambao utawatumikia.
God is saying today, because you're not working for him in a good way, you know the thing that you're blessed with, you send people. The people come, but you want to go for them.
Unajikuta wewe ndiyo huko, lakini unakuwa mtumwa wa watu.
You find yourself there, but you work for them.
Wewe huko unabarikiwa, lakini wewe ndiyo mahitaji inakuwa kwako.
You get blessed, but you have a lot.
Wewe unabarikiwa, lakini hakuna kitu unafanya.
You get blessed. There's nothing you're doing.
Ulikuwa tumikia watu duniani, ulikuwa kutumika kwa ajili ya maisha yako na Mungu, na ile ambayo Mungu anafungua kupita kwa njia hiyo ya Mungu anakwambia kuwa mtu wa shukurani, toa sadaka, angalia chenye Mungu anataka kwa ajili ya maisha yako, utabarikiwa.
You do come work for people. You came to work for your life with God. When God opened, work with that way that God wants. Be a thankful person. Give offering. Know what God wants for your life. You'll be blessed.
Sio mimi nasema, ni Biblia ndio inaandika.
I'm not the one saying it. It's the Bible which is it.
Ndio maana rudi tena katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati 28 4 na 7 mpaka 4 na 8.
That's why I'm going back.
Kwa nini leo ubarikiwe?
Why today you're not blessed?
Mungu anakubariki,
God is blessing you.
anakupa vitu vyote, anakupa maisha ambayo uko nayo.
He's giving you everything. Giving the life that you have.
Unashindwa kuwa na moyo wa shukurani, unashindwa kutulia katika mikono ya Bwana.
But you don't have a thankful heart. You cannot even come in front of him.
Jua ya kwamba unapotoka huko kuna kitu ambayo unaenda na hiyo laana iko huko mbele.
No one when you live there. There is somewhere you're going. And the curse which is in front of you, it's time to close it.
Ni muda wa kufunga hiyo laana, sababu Biblia inatuambia kuwa mtu wa shukurani, mwambie Mungu asante, tolee Mungu, tembee na hiyo neno ili kiburi isiingie ndani mwako, sababu wakati kiburi inaingia ndani mwako utajikuta unatumika kwa ajili ya watu wengine.
The Bible is telling us, be a person of thankful. Tell God thank you. Give offering. Walk with that one so the attitude cannot come. Because when the attitude enter, you found yourself working for other people.
Wangapi tuko nao hapa
How many are here?
na wanaendelea kuishi maisha ya hivyo hivyo?
And they're living the same life.
Unapata mkono hii inaenda huku,
You get from this hand, it goes for the other hand.
nani amekulaani?
Who has cursed you?
Hakuna mtu anayekulaani.
Nobody has cursed you.
Ni siri moja ambayo unasahau, ambayo ninasahabu, moyo wa shukurani.
It's only one secret that you forgot, which I forgot. A thankful heart.
Leo Mungu anatuambia katika kila kitu yote tuko nayo, kuwa na moyo wa shukurani.
Today God's telling us, in everything that we have, be a thankful heart.
Mshukuru Mungu, mtendee Mungu mema, tembea jinsi Biblia inatuambia.
Thank God. Do good to God. Walk the way the Bible wants.
Hiyo ambayo umebarikiwa nayo itafanya kazi.
The way you have blessed it, to walk.
Usipofanya kazi, ukubali, usikubali, uamini, usiamini, jua kama laana inakuja pale.
Then walk. You don't believe. Believe you. You don't believe. Know that there's curse waiting for you.
Na wote ambao walikuwa wanasema oh, unastahili, oh, unaenea, oh, wewe njoko pale.
And those who are saying, oh, you, yes, you have it. You are here.
Wakati utafungwa gongo la shingo ndani mwako, na hiyo vitu baraka yote inatoka, hakuna mtu Simama na wewe.
When they put the chain inside your hand and the blessing left, Then nobody will stand with you.
Uliowabariki wa kwanza ndio watakuwa wanasema oh.
People you bless, they will be here. The people you work for, they will be the first to say.
Uliyemtumikia ndio atakuwa wa kwanza kusema oh. Anasababu ya kwamba ulifanya kwa ajili yake, lakini yeye alikuwa na wewe.
They forgot that you have done for them, but they were with you.
Unafikiria alikuwa na wewe kwa ajili jinsi ulivyo, lakini alikuja na wewe kwa baraka ambazo Mungu alikubariki.
You think they were with you, but the way you are, but they were with you. From the blessing that God has blessed you with.
Tumia baraka ambayo Mungu anakubariki na moyo wa shukurani, sababu halo watu wote, hakuna mtu atanyanguka wakati utafungwa gongo la kutupa chini.
Use the blessing that God has blessed you with a thankful heart. All those people, and nobody will come when they put a chain on your neck and throw it down. Amen, amen, amen. Amen.
Bwana anatuambia, Bwana anatutendea na Bwana anatuonekania.
God is telling us. God is working for us. And God is showing himself.
Itakuwa huzuni sana kuona baraka ambayo tuko nayo unaenda unacheza nayo.
It's going to be a sad day. You see the blessing that we have, you're just playing with it.
Angalia jinsi ulikuja,
Look at how we came.
angalia familia tulitoka nayo ndani,
Look the family where we came from.
ulizarauliwa,
People taking you, neglecting you.
ulitukaniwa,
People cursing you.
ulikuwa hauko wa maana.
You are not important.
Lakini sababu Biblia inatuambia watakuona hauko wa amani, watakuona kama hauko wa salama, yeye ambaye unaamini atakuinua.
But because the Bible is telling us, they see you that you don't important. They see you that you're not important. God that you believe will rise you.
Na wakati atakuinua, walikuona kama ulikuwa mkija, ulikuwa kama mkia, lakini anakugeuza kuwa kichwa.
When He rises you, people will see you like old. You will like tell, but He bring you to the head.
Na wakati Mungu anakugeuza kuwa kichwa, ndiyo hizo sifa zinakuja sasa.
And when God brings you ahead, it's when He starts glorifying.
Ubarikiwe, unastahili, oh, unaenea, oh, wewe njoo, bila wewe hakuna kitu kinaweza fanyika.
Ah, you be blessed. You be blessed. You blessed. You and you. Without you, cannot do anything.
Hizo zote ni njia ya shetani.
All those were wave together.
Watu wanakufanya mtumwa wao.
People are making you work for them.
Ndio maana unasikia kiburi iko ndani mwako.
That's why you have attitudes.
Ndio maana unafikiria hauna lazima ya Mungu.
That's why you see that you don't need God.
Lakini kwa watu wote ambao walipiga hatua kumbariki Mungu na kuomba Mungu, kisha kubarikiwa, wakarudi nyuma, kiburi kakiingia.
But from those people who decided to bless God and pray, after getting blessed, they went back, attitude entered.
Angalia maisha ambayo wako nayo, inakuwa maisha kama ya kuhangaika.
Look the life they have. It's a life of suffering.
Mungu atusaidie,
May the Lord help us.
especially kwa sisi ambayo Bwana ametuonekania.
Especially for those who God has shown Himself.
Sisi ambayo tulikuwa hatuko kitu,
As people who had nothing,
tulikuwa tuko hivyo hivyo.
we just like that.
Bwana anakuinua, anakufikisha mahali upo.
And God raised you, brought you where you are.
Kwa nini moyo wa shukrani itoke ndani mwako?
Why should you thank Him?
Tunaomba Mungu atusaidie, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, tutoke huko ambao tuko tunaenda, sababu tunaenda kama vipofu.
We are praying for God to help us. May God help. May God help me. Just come where you're going. We're going like a people that see.
Tunaona leo lakini hauone kesho.
We see today, we don't see tomorrow.
Utasifiwa leo lakini kesho utadharauliwa.
Some people praise you, but people tomorrow will
Simama na kile ambacho Bwana amekubariki.
stand up with what God has blessed you with.
Fanya mapenzi ya Mungu, tembea na Mungu.
Do His will. Walk with Him.
Mungu ni mwema kwa ajili ya maisha yetu.
God's great day in our lives.
Ndio maana kila leo nakwambia, tumikia siku yako ya kesho, ombea siku yako ya kesho, sababu hii yenye uko nayo leo, hii yenye mimi niko nayo leo, njoo yangu leo, ya kesho sijui.
Now each day I tell you, work for tomorrow. Pray for your tomorrow. What you have today, what I have today, that what I have today. I don't know about tomorrow.
Ndio maana ukitanguliza Mungu, unamwambia asante Mungu, asante kunilinda, asante kwa yote umenitendea.
That way put God first. Say thank you, Lord. Thank you for protecting me. Thank you for everything you're doing.
Atakulinda katika kivuli, atakutia chini ya mwamba.
He will help you. He will put you under His wings.
Wewe unakaa chini ya mwamba na mwamba yake inakaa juu yako.
He will put you under His wings. And He will be on top of you. Hallelujah.
Utajisikia uko na furaha.
You'll be happy.
Kuna watu wanayo pesa lakini hawana furaha.
The people have money but they don't have no happiness.
Ni kwenda tu, ni kurudia tu, nifanye nini, nifanye nini?
They're just working. They're just working. What can I do? What can I do?
Wewe unafanya hivi, wengine sio acha niende,
They're just working.
The people say, let me go, let me drink so I can remove stress.
nitumie pombe nikunywe ili nitoe mawazo, unifanye hivi.
Let me do
Hivi ambavyo unavifanya havina faida kwako.
things that you do they're not important.
Ukitaka amani ndani ya roho yako na hiyo baraka zako ambayo Mungu alikubariki, tulia ndani ya Yesu, kuwa mtu wa shukurani, utajisikia amani.
You want peace inside you. And the blessing that God has blessed you. Be quiet in Him. Be a thankful person. You feel peace. Amen.
Kuna watajiri wako hapa, wengi wanatamani, wanasema ningelikuwa kama mtu fulani.
There's some rich people here. A lot of people want. They say, I wish I could be like that person.
Lakini huyo tajiri ukiangalia maisha naishi, utasema asante Bwana kwa kunifanya jinsi nilivyo.
But that rich person, if you the life that they're living, you say, thank you, Lord, for making me the way I am.
Wengi matajiri yanayo pesa lakini halali nyumbani.
A lot of rich people, they have money, but they don't sleep in their house.
Wengi wanakaa wanatembea katika gari nzuri, lakini ikifika usiku wanakuwa watu wenye tofauti.
A lot. They sit. They're working in a good vehicle. By night, they become different.
Kwa nini?
Why?
Hawajui mapenzi ya Mungu.
They don't know God's will.
Sisi ambao tumetoka mahali tupo, sisi ambayo Mungu ametubariki na anatufanya jinsi tulivyo, acha tukuwe na mioyo ya shukurani.
As who knows where we came from, as that God has blessed, and He making us the way we are. Let's have thankful hearts.
Tumuombe Mungu atusaidie, tuombe Mungu atutendee mema, ili tujue ya kwamba siku yote tuko katika mikono yake na tuko katika ulinzi wake.
Let's pray to Him. Let's pray so He can bless us. So we can know that each day we're in His hands and we're in His protection.
Acha Mungu akubariki na kutendee mema.
May God bless you and do great things.
Sister Vanessa anayetufuata kwenye mtandao, Mungu akubariki.
Mrs. Vanessa, who is watching on social media, may God bless you.
Kaka anayetufuata kwenye mtandao, Mungu akubariki.
Brother who are watching us, may God bless you.
Tunaona wengine wako Uganda, wako kwenye mtandao, Mungu akubariki.
We see some people in Uganda on social media. May God bless you.
Tunaona wengine wiko USA ambao wanatufuata kwenye mtandao, Mungu akubariki.
Some in the USA who are watching for social media, may God bless you.
Napenda nikwambie siku ya leo na wengine wote ya kwamba tuwe watu wa shukurani.
I want to tell you today, and those ones that let's be thankful people.
Wakati utakuwa mtu wa shukurani katika hiyo Mungu anakutendea, utakuwa mshindi.
When you become a thankful, what God is doing, you'll be conquered.
Angalia ulitoka wapi,
Know where you came from.
angalia uko wapi, na uone wapi uko naenda.
Know where you are. And where you're going.
Naomba katika uwezo wa jina la Yesu, hiyo mamlaka ambayo Mungu alitukupatia ikutendee mema, ikutoshee huko mahali huko, ikusimamishe, ukuwe mtu wa shukurani, ili kile ambacho Bwana anaandaa kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yangu, kitimilike na kitupatie matunda ambayo italeta utukufu kwa Mungu.
I pray in Jesus' name. All the things that God has given you, may He bless you. May He remove where you are. May He rise you. So you can be a thankful person. To what God preparing for your life, for my life, it may happen and give us fruit. We'll glorify Him. Hallelujah. Hallelujah.
Mungu ni mwema.
God is great.
Kila leo anatupatia neno mpya.
Each day He gives us new message.
Sio rahisi
It's not easy.
kutoka mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka,
From the beginning of the year to the end.
na Bwana anaendelea kutupatia neno, na Bwana anaendelea kufanya makuu kwa ajili ya maisha yetu.
And God is giving us message. And God's doing great things in our lives.
Sio rahisi,
It's not easy.
lakini sababu tunaye Roho anayetuongoza, ule Roho Mtakatifu anayetuongoza, ndio maana tunasimama.
But because we have a heart who's leading us, the Holy Spirit who's leading us, that's why we keep on standing up.
Na ndio maana napenda wewe, pambana na kesho yako, pambana na kesho yako, nipambane na kesho yangu, sababu kesho yangu siijue.
That's why I want to tell you, keep on fighting for your tomorrow. Keep on fighting for your tomorrow. Let me fight for my tomorrow. Because tomorrow I don't know it.
Hii ambayo niko nayo leo ndiyo yangu, hii ambayo naitumia leo ndiyo yangu, ile ambayo unakula leo ndiyo yako, hiyo chakula unatumia leo ndiyo yako, hii nguo ambayo unavaa leo ndiyo yako.
Why not today? That belongs to me. What I'm using today, that will belong to me. What you're eating today, that will belong to you. Food that you're eating today, that will belong to you. The clothes that you're wearing today, that will belong to you.
Haujui ya kesho itakuwaje.
You don't know how tomorrow is going to be. Hallelujah.
Acha Mungu atutendee mema,
May God do great things.
acha Mungu atusaidie, acha Mungu atutie na mioyo ya shukurani, atuondoe na kiburi, asitutie katika njia ambazo zitatuangamiza.
May the Lord help us. May God give us a thankful heart. May He remove us from the attitude. May He not bring us in bad ways.
Tuwe watu wa kushuka, tuwe watu wa kugeuka, tuwe watu wa kuona Mungu, tusione vivyo ambazo uko navyo.
Let be people going down. Let be people changing. Let people sing Him. Don't see what you have.
Tembea na Yesu, nitembee na Yesu ili tuwe washindi.
Walk with Jesus. Let me walk with Him so So you can conquer.
Acha Mungu atusaidie siku ya leo, atupatie kiu na njaa ya neno lake.
May the Lord help us today. May He give us the thirstiness of His words.
Sababu unatoka unaacha kazi ya Mungu, lakini unaendelea kuteseka.
Because you live and live of His work, but you suffering.
Ulikuwa ukifanya kazi ya Mungu, lakini unaacha, na maisha unaendelea nayo ni maisha ya kuteseka tu.
You're working for Him, and you live it. And the life that you have is suffering life.
Haujui uko naenda wapi na uona unarudi wapi.
You don't know where you're going. You don't know where you're going back.
Uko mtu unafariji moyo wako, lakini faraja ambayo unajipatia haina msingi.
If people are carrying you, but the peace that you give yourself, it doesn't stand.
Faraja ambayo unaweza kujipatia haina msingi.
The peace that you can give yourself does not have foundation.
Dawa ni kurudi chini ya damu ya Yesu.
And medication to go back.
Dawa ni kurudi ndani ya Yesu peke yake, na tukue watu wa shukurani.
The medication to go back to Jesus Christ and be thankful people.
Hapo ndio tutaona makuu ya Mungu, na hapo ndio tutakuwa na mwisho mzuri kuliko mwanzo.
That we're gonna see. And we're gonna have the good end at the beginning.
Acha Mungu abariki neno lake siku ya leo, liwe lenye kuleta nguvu, liwe kuleta baraka, na siku leo turudie tuwe watu wa shukurani, tumshukuru Mungu.
May God bless His word. May bring blessing. And today when we go back, be thankful people and thank Him.
Baadaye tuseme Bwana, asante kwa yote umetenda kwa ajili ya maisha yetu.
And after say thank you God for everything you have done.
Tembea na sisi, tembea na sisi, tembea na sisi.
Walk with us. Walk with us. Walk with us.
Najua Bwana atakutendea siku ya leo.
I know God will help you today.
Najua Bwana anaongea na wewe, Bwana anaongea na mimi, na Bwana atutendea mema ambayo tuliyoiomba.
I know God is talking to you. God is talking to me. And He's doing great things that we sing.
Acha tuwe na moyo wa shukurani.
Let's be people thankful hearts.
Acha neno la Mungu libaki ndani ya mioyo yetu na lifanye kazi siku ya leo katika uwezo wa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi na maisha yetu.
May this word stay in your hearts and walk inside. In Jesus' mighty name. God of our lives.
Amen.
Amen.
Simama muombe Mungu.
Stand up and pray.
Simama mheshimu Mungu.
Stand up and obey Him.
Omba Mungu mahali politokea.
Pray where you are.
Omba Mungu kiji na kutembea.
Stand up.
Omba Mungu akufanyie makuu, sababu ni yeye peke yake ndiye msingi.
Pray for God to do great things. Who is the only one who can.
Sisi wanadamu tunachoka, lakini Mungu hachoke.
As people get tired, but God doesn't get tired.
Sisi wanadamu tunachukia, lakini Mungu hachukie.
Other people get angry, but God does not get angry.
Sisi wanadamu unaweza rudi nyuma, lakini Mungu haoni nyuma yako, anataka usogee mbele.
As a human, you can go back, but God does not go back. He wants you to come front.
Wewe unajua mahitaji yako, omba Mungu akusaidie.
You know what he wants. Pray so God can help you.
Tuombe.
Let's pray.
Dakika moja ya kuomba ndani ya moyo.
1 minute.
Omba. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa neno la siku ya leo. Bwana, ulinipa neno na nimetoa kama jinsi ulivyoniambia nifanye. Bwana, acha ibariki kila mmoja, acha itende kazi ndani ya mioyo yetu. Mahali tulikuwa tumesahau Bwana, acha tushimame. Mahali moyo wa shukurani tumeipoteza Bwana, acha tusaidie moyo wa shukurani irudi tena, sababu Biblia inatuambia wakati moyo wa shukurani imetoka ndani mwetu, hiyo ndiyo mlango wa laana katika maisha yetu. Na mlango hiyo ya laana tunaifunga katika uwezo wa jina la Yesu, kwa mamlaka ambayo uliyotupatia Bwana, na kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako tunazifunga hiyo mlango ya laana katika watoto wako, katika familia zetu, katika vitu vyote ambavyo tunatembea navyo. Acha mkono wako endelee kusimama Bwana, na tuendelee kuona wewe, na tuendelee kuwa watu wa shukurani, ili siku moja Bwana tusije tukaangamie na kuanguka katika mtego wa shetani. Tunaomba na kushukuru ni katika uwezo wa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.